So watu wengi sana wameuliza hili swali, lakini leo nimeamua nilijibu dhahiri shahiri kwa kila mtu aweze kulisikia. Baadhi ya watu ambao wameuliza swali ni je, hawa Adani International ama hawa Adani shirika la Wahindi endapo watachukua rasmi hino airport ya 254, that is JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, je, tutaruhusiwa kusafiri kupitia hiyo airport ama je, tuendapo tutakuwa twasafiri kupitia hiyo airport, ni mageuzi gani ambayo yatakuwa yako pale? Je, ni pesa nyingi tutalipishwa ama kitu gani ambacho kitatokea ama kitu gani ambacho kitageuka ambacho hatukuwa tumekizoea hapo mwanzoni, lakini sasa kitageuka baada ya kwamba hawa Wahindi rasmi wamechukua hino airport ya JKIA? So KG Chipande yuko hapa leo kukujibu baadhi ya swala ama maswala kama hayo ya JKIA, that is Jomo Kenyatta International Airport, after Adani Group takeover. Sasa jambo la kwanza lazima tujue ama tufahamu ni kwamba hili shirika la Adani Group once likishachukua ile airport limeekeza mkataba wake na serikali ya Kenya ya kwamba wanataka kurule ile airport kwa miaka takriban 30, yani 30 years ambao watakuwa wana rule ile airport. Sasa mtu akikwambia kurule airport inamaanisha yeye ndo ataeka sheria za pale airport. So nchi ama serikali ya Kenya itakuwa haihusiki popote wala kokote na masuala ya ile airport, kitu ambayo itakuwa inachukua kama nchi ya Kenya watakuwa wanafua ama walikuwa wanastahili wawe wanachukua tax. Kwa sababu gani? Hata kama ni biashara ya mtu mwingine ambaye ametoka nje ya nchi, lakini maadamu anafanya biashara ndani ya Kenya lazima alipe ushuru. That's how things are going. Lakini kwenye mkataba wao Adani Group wakianza kuchukua ile airport kwa miaka 5 ya mwanzo watakuwa hawalipi nini? Watakuwa hawalipi ushuru, kumaanisha sasa serikali ya Kenya for the first 5 years after Adani Group isha take over, serikali ya Kenya itakuwa haichukui chochote ama itakuwa haifaidiki chochote kutokana na ile JKIA, yani ile airport. Sasa kitu ambayo Adani Group itafanya ili mradi zile pesa zake ambazo atakuwa ashatumia na kutengeneza ile airport, kutengeneza ile town, kutengeneza zile terminal ambazo alikuwa anasema anatengeneza, kitu ambacho atakuwa yafanya ili yeye aregeshe pesa yake, kwa sababu pale yuko kwa sababu ya business purposes. Sasa atataka afanye kitu ama afanye biashara ambayo itamfanya pesa yake irudi kwa haraka ili aanze kuweka faida. Sasa itabidi a control ile situation yote ya pale airport in a way that unapata pale ndani ya airport kuna some of maduka ambayo yako pale ndani ambayo ni ya duty free kama tunavyojua, kwa sababu zile ni maduka ambayo yako pale ndani ya airport. Wengine wanauza pombe, wengine wanauza nguo, wengine wanauza masnacks, watu kama wale. Zile rental ambazo watakuwa wanalipa baada ya kwamba Adani Group ishachukua lazima zipande juu kidogo, sasa zitakuwa zile za mwanzo. Kwa sababu gani? Wataambiwa sasa airport tume expand, a lot of visitors are using this airport. Before mlikuwa mnapata namba ya watu fulani, lakini sasa hii ndege tumeziongeza, ama uwanja wa ndege umepanuka, watu wengi wanakuja, so lazima rent ulipe zaidi pia. That is first. Second, ambao tunaongelea, tumesema tayari hapo mwanzoni tukasema kwamba lazima kutakuwa na watu ambao ni Wakenya halisi ambao wanaishi Kenya, watakuwa na upungufu wa kazi ama watatolewa kazini baadhi yao, hata kama sio wote, kulingana na venye Adani wanasema. Wadani wenyewe kwenye ule mkataba wameruhusiwa ya kwamba walete watu kutoka India ili waje wafanye kazi hapo, so hiyo tayari pia itakuwa disadvantage pia kwa Wakenya. Another disadvantage ni kwamba wewe na mimi ama wale watu wengine ambao wamezoea airport kusafiri either kutoka ama kuingia ndani ya nchi kupitia JKIA, tumezoea kwamba ukishafika pale unapatana na Wakenya wenzako in a way that unaweza ukauongelesha kwa huruma, hata kama umebeba vitu ambavyo havistahili kuingia kwa nchi au umebeba vitu ambavyo vinafaa ulipie pale ndio utoke airport, lakini kwa sababu ya ile huruma ama ukiongelesha kwa taratibu, hata kama hautalipa ile pesa yote, unaweza ukatoa hongo ama ukatoa pesa kidogo na ukaachiliwa kupita. Lakini after these guys washa take over, kutakuwa hakuna mchezo kama huo tena. Kwa sababu gani? Watakuwa very strictly na kitu chochote ambacho kinapita pale airport ama usafiri wote ama huduma yoyote ambayo inatendeka pale airport. Kwa sababu gani? Wanataka waregeshe pesa zao ambazo walitumia kutengeneza ile airport. So wanajua wazi kabisa 2,000 zako wewe na 3,000 za mwingine zikichanganywa pamoja pamoja pamoja, kila ndege kila siku, automatically ile pesa yao itarudi kwa uharaka wepesi. So kutakuwa hakuna story ya kwamba ati acha nitaongea naye tu, ama sijui nitamwekea 1,000 hapa, akiona atachukua aniruhusu nipite.
Vitu kama hivyo itabidi tusahau, vitu kama hivyo vitabidi viende kwenye kaburi la sahau kabisa, kwa sababu these guys are going to be very strictly in order to get their money back ambao watakuwa washaitumia kutengeneza ile airport. So ni vitu vingi ama ni mambo mengi ambayo yatageuka. Once sana sana tunasema kuna vitu ambavyo pale airport pale mwanzoni ambao ilikuwa inakuwa ruled na Wakenya wetu ama inakuwa ruled na serikali ya Kenya. Kuna vitu ambavyo Wakenya wengi sana hawakuwa wamevipenda ama hawakuwa wanavitaka viendelee kukua, in a way that kila mtu ambaye alikuwa anasafiri na airport ya Nairobi alikuwa analalamika sana. Mtu anakuambia, ah, ukienda huko watu wanafanya hivi na hivi, wanafanya yani malalamishi kibao sana, in a way that mpaka mtu akitaka kusafiri lazima ajipange, mizigo yake itengeneze, kama amebeba vitu vipya aanze kukatakata malylon. Unajua ile kubabaika sana, ile kuna ule wasiwasi kwa sababu ya juazi Nairobi ni wakora ama Nairobi wanaweza kufanya kitu ambacho mimi sitafurahia, in a way that sasa ukianza kuangalia kwamba ile ilikuwa ni serikali ya Kenya, Wakenya wenzako ama watu wenzako ambao ungekuwa na uwezo wa kuongelesha na kuambia kwamba samahanini, kwa sababu nimefanya hivi na hivi na hivi, samahanini, naomba ruhusa, ama samahanini, nihurumieni, ama samahanini, niko na hichi kidogo nitawapa tu, alafu story iishe. Lakini sahihi hawa jamaa ambao ni Wahindi wakishaingia kutakuwa hakuna cha samahani wala hakuna cha excuse. If it's about to pay, you must pay accordingly to the instructions ambazo zitakuwa zimewekwa pale airport, kwa sababu watajitahidi juu chini weke instructions ambazo zitakuwa ni ngumu, na si kwa sababu hati ya kukuumiza. Target yao si kukuumiza, ama target yao si kukufanya wewe wachukie. Target yao ni kufanya wapate pesa ili waregeshe zile pesa ambazo watakuwa wamezitumia pale kwenye airport. Sasa swali kubwa ambalo linabaki ni je, kwani kuna ulazima gani wa hino airport iuzwe? Those are the questions ambazo most of the people are coming to KG Chipande and try to comment on these videos regarding airport being taken over by Adani Group. So I have to try my best nijaribu kama nitaweza kujibu, kwa sababu nimesema mimi si mwanasiasa na mimi si mfanyaji kazi wa serikali na wala mimi sihusiki na lolote pale airport, wala yale ninayofahamu mimi ni yale ya kutafuta ama ya kufanya research, ambao pia wewe uko nao uwezo wa kufanya research na ujue kitu gani ambacho kinaendelea Kenya at the moment. Labda ni ile labda hauna time ama umezoea usubiri KG akuletee hiyo research kwa urahisi, kwa laini uweze kuipata, na hiyo ndo kazi umenipa, na mimi nitaifanya kwa uadilifu na kwa uwezo wangu ambao nitakuwa niko nao.